Siku yetu ya nne lina kichwa kinachosema neno la imani kama silaha. Somo ambalo Mungu ametupa na leo ikiwa ni siku yetu ya nne ya semina hii, lina kichwa kinachosema neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Mungu anapokusudia kutimiza ahadi zake katika nafasi aliyokuweka. Neno la imani kama silaha. Wale watu hawapendi kuandika sana, naweza andika hivyo tu, neno la imani kama silaha dhidi ya upinzani unaokutana nao. Lakini sasa wakati Mungu ananipa somo hili, alikuwa amekusudia hiki ninachokimalizia. Wakati Mungu anakusudia kuachilia ahadi yake kwako katika nafasi aliyokupa, huwa kuna upinzani unainuka kulingana na nafasi ambayo Mungu amekuweka na vitu ambavyo Mungu anataka kuachilia hapo alipokuweka. Ghafla kuna aina fulani ya upinzani inaanza kuinuka. Kwa Mungu anataka kukufundisha kutumia neno la imani kama silaha ili uweze kukabiliana na aina hiyo ya upinzani ambayo inaweza kuinuka. Na tumekuwa tunasimama na kile kitabu cha Tito sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Tunaweza tukasoma pale kwa spidi, na leo hatutarudi nyuma watu wa Bwana, kwa sababu sasa tumefika nusu ya siku na tuna vitu vingi kidogo tunasonga. Kitabu kile cha Tito na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Waraka wa Mtume Paulo kwa mtoto wake wa kiroho Tito, na Mungu anasema na sisi leo kwa waraka huo. Tito sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9, Biblia inasema akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwapinga watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Kwa tumekuwa tunasimama na mstari huu tukisimama na vipengele hivi viwili, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwashinda wenye kupinga. Kwa kuna maneno machache pale tunaluka, lakini neno la imani linazaa mambo makubwa mawili kulingana na mstari huu. Linazaa msaada wa wewe kuweza kuwafundisha watu mafundisho yenye uzima, lakini pia linazaa uwezo wa wewe kuwashinda wenye kukupinga. Bwana asifiwe. Kwa na sisi tunakaa hapa kwenye kuwashinda wenye kukupinga. Lakini pia fungua pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Yohana ile sura 5 na ule mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 4 na mstari ule wa 5. Kuna jambo ambalo moyo wangu natamani uweze kuliona hapa. Biblia inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana asifiwe. Sasa utaona kule tulikotoka, Biblia inasema huyu aliyewekwa kwenye hii nafasi akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa. Kwa hiyo alifundishwa katika mafundisho ya neno la Bwana, alifundishwa, na katikati ya hayo mafundisho ndani yake kuna neno la imani lilizaliwa. Sasa Paulo anamwambia Tito, huyu unayemweka kwenye nafasi mkumbushe alishike lile neno la imani ili liweze kumsaidia kuwashinda wenye kumpinga. Na huku Biblia inasema hivi, kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu tulio nao, kufanikiwa kwako kumefungwa kwenye mashindano. Nilikusemesha, Mungu anataka ufanikiwe, ulimwengu wa giza hawataki ufanikiwe. Kwa hiyo ndio maana mafanikio hayawi mepesi. Hatuzungumzi mafanikio tu ya kujenga na kupata magari, ni sehemu ya baraka zetu, lakini tunazungumza mafanikio ya kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu ukumbuke, Mungu anapotujalia vitu vyote tunavyovitaka ni kwa ajili ya kutupa wepesi wa kutimiza kusudi lake. Usije ukasahau hiyo. Mungu akikupa gari, Mungu akikupa nyumba, Mungu akikupa mke, mume, watoto, hakupi tu kama refreshment. Hivi ni vitu vinavyokusaidia kupata wepesi wa kutimiza kile kilichokuleta duniani. Ndio maana gari ni mtumishi pamoja na wewe mkimtumikia Mungu. Mke ni mtumishi pamoja na wewe mkimtumikia Mungu. Watoto ni watumishi pamoja na wewe. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anaposema mimi na nyumba yangu, nenda kaangalie tafsiri ya Kiingereza ya neno nyumba. Anazungumza mume, mke, watoto na vyote alivyo navyo ni watumishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo gari lako ni kondoo, ni mwanapunda wa Bwana. Huyu anatakiwa afanye kazi ya Bwana. Na Mungu amekupa sio kwa ajili ya wewe kujitukuza, kuinuka. Mungu amekupa vikupe wepesi, uende Dar es Salaam chapu kidogo, urudi, utumike kwenye heshima. Mungu amekujalia hivi vitu, ni haki yetu, kwa sababu mbinguni havipo hivi vitu. Bwana asifiwe. Tumepewa na ni haki yetu kuvumiliki, lakini usije ukapokea hivi vitu ukajisahau. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inakuonyesha katika ulimwengu tulio nao, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Angesema huku ndiko kuushindako ulimwengu, ingekuwa ni lugha nyingine, lakini lugha inayotumika hapa anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Kwa anazungumzia silaha inayokusaidia ushinde kuushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Hiyo imani. Kwa hiyo Mungu ametuweka hapa, tumekaa na tumepita maeneo kidogo parefu kidogo kwa wenzetu ambao umepata neema ya kuja leo, tukaangalia malengo yetu ya somo na utangulizi, tumeenda nao. Niombe twende moja kwa moja kwenye kipengele ambacho walau tuliishia jana, ili tuweze kusogea, kwa sababu tumefika nusu sasa. Kwa yule ambaye hukupata neema ya kuwepo, mafundisho haya mtumishi atatupa maelekezo kesho namna ya kuyapata, na yanaweza yakakusaidia, kwa sababu ni muhimu sana kujua tulikotoka, na kulikotoka kwa mfumo ninaofundisha kuna kusaidia sana kujua hapa tulipo na tunakokwenda. Kumbuka jana tulianza kuangalia mifano ya upinzani unayoweza kukutana nayo, mifano ya upinzani unayoweza kukutana nayo na namna neno la imani linavyoweza kukusaidia. Mifano ya upinzani unayoweza kukutana nayo na namna neno la Mungu, neno la imani linavyoweza kutumika kama silaha kukusaidia. Kwa kiu yetu hapa ni kuangalia mifano tofauti tofauti, na nilikusemesha jana, Mungu anapotufundisha anatufundisha kwa mwongozo wa neno lake. Kwa hiyo walau ziko shuhuda Mungu atatupa, sawa, lakini pia tunajifunza kwa mwongozo wa neno la Bwana juu ya wenzetu katika Biblia, katika maandiko matakatifu, mifano mbalimbali ya namna ambavyo walikutana na upinzani ambao inawezekana na wewe unakutana nao sasa, na jinsi gani ambavyo neno la imani liliwasaidia kuweza kushinda. Na nilikwambia jana tulikaa hapa na tuliona Mungu alituhudumia, japo zilikuwa dakika zile chache wakati tunagusa kipengele hiki, na nikakwambia nahitaji tukae kwenye kipengele hiki kwa utulivu na tuangalie ngao kwa uchache mifano miwili, mitatu hadi mitano, kama Mungu ataruhusu tutembee hapo. Na kuna mambo machache niliyazungumza na yarudia kwa spidi kidogo kwenye eneo hili ili aweze kukusaidia tunapoanza kugusa mfano mmoja hadi mwingine. Tuliangalia katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 na mistari miwili. Tuliangalia mstari wa 20 na tukaangalia ule mstari wa 23. Biblia inasema, namtuma malaika aende mbele yenu awapeleke mpaka mahali nilipo watengenezea. Na mstari ule wa 3 Biblia inasema, na malaika atawatangulia mbele yenu amuondoe Muhiti, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Bwana asifiwe.
ili muweze kufika mahali pale nilipowatengenezea. Kwa moja ya vitu ambavyo nilikuonyesha jana na nilikwambia, nilisema ya kwamba Mungu alikuwa na picha ya wana wa Israeli wanakoenda, lakini wao hawakuwa na ile picha. Kwa Mungu alikuwa anajua anawapeleka wapi wana wa Israeli. Na ndio maana aliwaambia, namtuma malaika awapeleke mpaka mahali nilipowatengenezea. Wale watu tuliopita siku tatu wanaelewa kwamba tunaishi kwenye kurasa. Wengine wako utangulizi, wengine wako yaliyomo, wengine wako katikati, wengine wako hitimisho. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Ni lugha nimeirudia karibu kila siku kwamba Mungu hajakuleta duniani akutafutie maisha. Mungu amekutafutia maisha ndipo akakuleta duniani. Kwa Mungu anajua mwanzo wako na mwisho wako. Nimetoa wapi? Kwenye maandiko. Mungu amechora chuoni mwake siku za kuishi kwako hata kabla mambo hayajaanza kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anajua hawa ndugu wanapotakiwa kwenda. Lakini kitu nilichotaka uweze kukiona hapa, unaweza ukasoma kwa haraka usitafakari ili eneo. Wao kabla hawajafika kule, Mungu alishamuona Mkanani yuko kule, Mperizi yuko kule, Myebusi yuko kule, Mgirgashi yuko kule. Maana yake ni kwamba uko form 4 na unaenda chuo kikuu. Kabla haujafika chuo kikuu, Mungu alishaona roho ya upinzani mahali imekaa kwa ajili ya kukuzuia usifike chuo kikuu. Wewe haujafika, uko form 4. Ndio umeanza biashara, unaanza. Na moyo wako unatamani ufike mbali, na Mungu anapaona huko mbali unakoenda. Lakini kuna namna wakati mwingine unafikiri mambo yanaenda kwa wepesi tu, lakini mbingu zinaanza kukusemesha mapema, kukuandaa kwamba mwanangu unaenda mbali, lakini kule mbele kuna Mhiti na Mperizi, kuna wanafiki, kuna waganga, kuna wachawi, kuna roho ambazo zimeandaliwa kukupinga. Zinatokana na nini? Tutaangalia huku ndani. Ndicho kitu cha muhimu nilitaka ukione, na ndio maana mara nyingi lazima ujifunze sana. Unapopata nafasi ya kusikiliza mahubiri, usiyasikilize kwa mazoea. Mungu akikupa msukumo wa kwenda kwenye semina, hata kama wanafundisha kuhusu ndoa na ni Mungu amekuruhusu uingie, lisikilize lile neno. Kwa sababu inawezekana Mungu anaandaa kesho yako bila wewe kujua. Kwa sababu swali unalotakiwa kujiuliza, kwa nini mimi niko kwenye semina fulani hayupo? Kuna maana yake. Kwa sababu kama wana wa Israeli wasingesikiliza maelekezo ya Mungu mapema, kule mbele kungekuwa kugumu sana. Semina hii na neno hili linawaandaa watu fulani ambao Mungu amekuandaa kuwa mshindi. Mungu amekuandaa kufika mahali. Usiangalie hali ulionayo leo. Ukiangalia unajidharau. Ukiangalia historia unaona ufiki popote. Ukiangalia wanaokuzunguka unaona mimi ni kapuku wa kutisha. Hata Daudi alikuwa anajiangalia kama mchunga kondoo, lakini kwenye noti za Bwana ziliandikwa kuna tarehe ataacha kuchunga kondoo, atampiga Farao, atampiga Goliati, na kuna tarehe ataacha kuchunga kondoo, atakaa kwenye kiti cha kifalme. Usiangalie leo, angalia kile kitu Mungu anakiona kule. Ukishajua namna Mungu anavyokutazama katika ule umbali, utajua kabisa kila ninachokutana nacho hapa ni shule Mungu anaipitisha kwenye maisha yangu ili kuniandaa kufika kwenye lile eneo ambalo Mungu anataka nifike. Bwana asifiwe. Lakini pia tukapata nafasi walau tukaangalia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 22, tukachambua mambo machache tu. Lakini ule mstari wa 7 tuliona Biblia inasema wana wa Israeli wakazidi kuongezeka, wakawa na nguvu na kuzidi kustawi. Mstari unaofuata Biblia inasema Farao asiyemjua Yusufu alipoingia na kukaa kwenye kiti, akawaita viongozi wake, akawaambia, angalieni hawa wana wa Israeli wanazidi kustawi na kuwa na nguvu zidi yetu, na tuwatendee kwa akili. Na mambo mengine akayazungumza mahali pale. Kwa tukaona kipengele cha kwanza ambacho tulijaribu kukiona ni Mungu kuzungumza na wana wa Israeli mwanzo kabla hawajaanza safari. Lakini kipengele cha pili tulichokiona, wana wa Israeli wako utumwani, lakini bado Mungu amewapa uwezo wa kustawi. Wana wa Israeli wapo nchi ya ugenini, lakini bado Mungu amewapa uwezo wa kuendelea kuwa na ustawi mzuri. Sasa unaona Farao alipogundua kuna ustawi umeanza kuchipuka kwao, akaanza kutengeneza mikakati. Unaona hiki ni kiwango kingine cha upinzani. Adui ameacha uendelee na maisha, lakini inapofika muda The right button, kuna button imeklikiwa, unatakiwa kuanza kuchomoka, maisha yaanze kuwa mazuri. Unasema nimehangaika hii miaka, namshukuru Mungu sasa nimepata kazi, namshukuru Mungu sasa huduma yangu imetambulika, namshukuru Mungu sasa nimepata nilichokuwa nakitaka. Hata hujaanza kufurahia wala matawi yake hayajaanza kutokeza, ghafla kuna roho ya Farao asiyemjua Yusufu inaanza kuja, inasema huyu mtu astahili kufanikiwa kutuzidi sisi. Kwa sababu jana nilikusemesha kama wasingestawi kuzidi watu wa Misri, Farao asingepata shida. Kilichomsumbua Farao, wamestawi kuwazidi wao. Kwa hiyo anajua kama ustawi wao ni mkubwa kiasi hicho, kuna jambo linaweza likatokea, wana wa Israeli wakawa wakubwa kuzidi wao. Kwa hiyo hataki wazidi wao. Mara nyingi sana nimekuwa nasema watu wanaweza kupenda ufanikiwe, haiwasumbui watu, ila shida inakuja unapomzidi mtu mafanikio. Bwana asifiwe. Jaribu kupeleleza hiki kitu na kusemesha. Utaanza praise, watu wanakuambia mtumishi unafanya vizuri, go go, mnaambianaga na Kiingereza go go. Ukishaanza kuchanua, yule yule aliyekuwa anakuambia go anaona we mialiko ni mingi, we unashikwa mkono sana, we unafanya vizuri sana. Ghafla lile go zilikuwa zinaandikwa tatu, anaanza kuandika mbili, zinafuata moja, inafuata nyingine, muda mwingine simu yake haipatikani. Kwa nini? Alitamani kuona unainuka, ila usizidi level yake. Nyie mjenge tu kanisa, haitusumbui, ila mjenge kama la kwetu au chini ya la kwetu. Mkijenga kuzidi la kwetu, roho ya wivu inaingia. Na Biblia inasema kwenye Yakobo, roho ya wivu huzaa uchungu. Uchungu kisha zaliwa ndani ya mtu, yuko tayari kukufanya chochote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni level hii ambayo nilikusemesha. Sasa kulingana na mazingira haya mawili, tuliona mambo makubwa mawili ambayo tunaenda nayo hapa. Tuliona jambo la kwanza, kuna mipaka unaanza kuwekewa kwenye maisha. Bwana asifiwe. Fungua na mimi, haturudi hapo kwa sababu tunatembea hapa. Ayubu sura ya 38 mstari wa 11 pale. Kumbuka tunaendelea tulipoishia jana. Ayubu sura ya 38 na ule mstari wa 11. Ni muhimu sana tuweze kusoma hapo. Ayubu 38 ule mstari wa 11. Utaona kitu Biblia inazungumza pale. Biblia inasema hivi. Ayubu 38 na ule mstari wa 11. Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Nilikusomea Biblia ya Habari Njema inasema hivi, nikaiambia mwisho wako ni hapa, sio zaidi, mawimbi yako ya nguvu yatatokomea hapa. Kwa uliona hapa nilipokusemesha jana, anasema sawa, wewe endelea, wewe fanya ufanisi, wewe fanya bidii unayofanya, lakini utafika mpaka hapa, hautavuka hapa. Mawimbi ya nguvu zako yatakuwa makubwa, lakini hautazidi hapa. Anaposema mawimbi ya nguvu zako, anazungumza juu ya uwezo wako. Maana yake ni kwamba tumeruhusu ufanye bidii yoyote unayotaka, uinuke unavyotaka, lakini tumekucholea mstari. Hapa ni mwisho wa familia yenu. Hamna kusoma zaidi ya hapa, hamna kufanikiwa zaidi ya hapa, hamna kusogea zaidi ya hapa. Tumekuwekea mpaka, utafika mpaka hapa, lakini hautavuka. Yaani unaona, hajakunyima kufanikiwa, amekuruhusu, hajakunyima, lakini amekuwekea mpaka kwenye mafanikio. Kwa sababu amekuambia utafika mpaka hapa, lakini hautavuka hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unamuona Farao asiyemjua Yusufu, alipoona wamestawi akaanza kusema na tuwatendee kwa akili. Kuwatendea kwa akili, akaanza kuwaumiza. Lengo lake ni nini kuwatendea kwa akili? Alichokuwa anakitafuta wafanikiwe sawa, angali wako utumwani, lakini kuna viwango wasivuke, ili adui watakapokuja wasije wakaungana na kuwapiga wa Misri. Kwa kuna mipaka imewekewa. Kwa hapa unaanza kuona vitu vya kiroho vya ndani zaidi, kwamba kuna namna ambayo Mungu anakupatua, lakini ukishafika mahali uzito unakuwa mkubwa, vitu vinaanza kuinuka hapo ndani. Ngoja tuongeze tena kidogo, ngoja tuongeze tena kidogo, sababu tunaanza kuangalia mifano hapa ili iweze kukusaidia. Jambo la pili nililokusemesha, kuna historia ya vizazi inaanza kufuatilia maisha yako. Kwa hii mipaka, Ambayo inainuliwa inaanza kuzaliwa kutoka kwenye historia ya vizazi. Bwana asifiwe. Kwenye mifano tutaanza kuangalia historia ya vizazi na historia ya mahali. Kumbukumbu la Torati 32:7. Kumbukumbu la Torati 32:7 tulisoma jana na nikakusemesha. Biblia inasema hivi: kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Nikasoma kwa tafsiri nyingine inasema, kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Angalia Yoeli 1:1. Yoeli 1:1, tuongeze kitu hapo. Ndio maana nimekusemesha tunasogea mbele. Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza tutasoma hadi ule mstari wa 3 kidogo uweze ona hapo. Biblia inasema, neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Sasa Mungu anazungumza ule mstari wa pili, anawaambia sikilizeni enyi wazee. Maana yake anazungumza na wazee, anawaambia sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Kama anazungumza na wazee, anaposema siku za baba zao, maana yake baba waliopita wa hao wazee. Sasa sikia kitu anachowaambia mstari wa 3, anasema waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Kwa hiyo kama alikuwa anazungumza na wazee na amewaambia wawaarifu watoto wao, maana yake anazungumza na vizazi vinne. Hiki cha wazee anachozungumza nao, cha mababa, cha watoto na cha wajukuu. Kitu gani nilichotaka uweze kuona hapa? Katika jinsi ya mwili unaweza chukulia kawaida kabisa, lakini katika jinsi ya roho hivi vitu vya uzazi kufuatiliwa ni halisi. Ndio maana unaona ni Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Yoeli kwamba taarifa hizi za hiki kilichotokea lazima vizazi na vizazi mpaka kizazi cha 4 wapate hii habari. Kwa wasomaji wa Biblia, kama mnakumbuka, wakati Mungu anawavusha wana wa Israeli kwenye mto Yordani, kuna mawe aliwaambia wayaweke ili vizazi vitakavyokuja viyaone yale mawe yawe kumbukumbu, ni alama. Kwa katika lugha au picha ya kibibilia, vitu vinavyopita kwenye vizazi vyetu kuna namna ambavyo vinakuwa notified, vinaandikwa, vinawekwa kama kumbukumbu. Kwa hiyo kuna mazingira ya kustawi kwako yanapofika katika ulimwengu wa roho. Kwa watu niliowasemesha jana, hatutakaa sana hapo. Kuna vitu ambavyo vinampa Mungu uhalali na vinampa shetani uhalali, au vinamnyima Mungu uhalali au vinamnyima shetani uhalali. Kwa mfano, Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za Ibrahimu. Bwana asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna uhalali wa wewe kuzipokea baraka za Ibrahimu. Kwa nini? Biblia inasema, wasomaji wa Biblia, Waibrania ile sura 7, Biblia inazungumza kwenye ule mstari wa 9 na wa 10 ya kwamba Lawi naye anastahili kupokea mbaraka wa Ibrahimu, kwa kuwa wakati Ibrahimu anatoa sadaka, Lawi alikuwa kwenye viuno vyake. Tafsiri yake ni nini? Lawi hakuwahi kumuona Ibrahimu. Lawi alikuwa kizazi cha 4 baada ya Ibrahimu. Ibrahimu, Isaka, akafuata Yakobo, ndipo wakazaliwa wakina Lawi. Sasa sadaka hii ambayo ilitolewa miaka 400 iliyopita inampa uhalali Mungu wa kuruhusu baraka zilizotokana na Ibrahimu zimfuatilie na Lawi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hivyo hivyo, inapofika mahali shetani anaanza kufuatilia, kama kuna jambo kwenye familia au ukoo halijashughulikiwa, linampa shetani uhalali kwamba hawa wanafikaga mpaka hapa, hawatakiwi kuvuka hapa. Sasa hii kitu inakusaidia kwenye mafundisho haya nilikusemesha. Ukishaokolewa katika ulimwengu wa roho, haupo kwenye kizazi cha kawaida.
Kwa jinsi ya mwili, uko kwenye kizazi kwa jinsi ya roho. Umeokolewa, we ni mrithi pamoja na Kristo. Umeokolewa, we ni mrithi wa baraka za Ibrahimu. Kwa kuna vitu lazima Mungu akufundishe kuvishughulikia, ili kama familia na ukoo waliwekewa mpaka, huo mpaka uwe hauhusiani na wewe, kwamba mliwekea mpaka ukoo wa mzee Mwaitenga, lakini mimi kwa sababu ya kazi ya msalaba huo mpaka haunihusu, nitavuka hapo. Mawimbi ya nguvu zangu hayatazuiliwa na agano la mapepo, agano la mizimu, wala kumbukumbu mnazoziona kwenye historia. Najua mlizuia ukoo usisome, lakini kwa sababu ya kazi ya msalaba mimi na watoto wangu tumeandikiwa kusoma. Lazima ujue vitu vya namna hiyo, kwa sababu usifikiri vinatokea tu kwa sababu umeokoka. Lazima ujue kama umeokoka umepewa mamlaka ya kushughulikia uhalali ambao shetani anao kuwazuia katika damu ya Yesu, ili ule uhalali usiwe na nafasi kwenye maisha ya kwako, kwa sababu damu ya Yesu imekununua, shetani hakudai chochote. Kwa itumie damu ya Yesu kuamuru ya kwamba mipaka iliyowekwa kwenye maisha yako na vizazi vyako imeishia nyuma. Kuanzia hapa ni step ahead, lazima tusogee mbele. Iwe mvua inanyesha, iwe jua linawaka, iwe kuna ukame, iwe kuna umande, hatujaandikiwa kuishia hapa. Tumeandikiwa kufika mpaka mahali Bwana alipotutengenezea. Ni wapi? Kwenye viwango vya nchi ya maziwa na asali. Tumeandikiwa hivyo. Lazima ujue kushughulika na kitu cha namna hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Bwana? Mfano wa kwanza ambao tuliuangalia, yako mambo kadhaa tulizungumza hapa na tutayaombea. Nasikia tena kupita hapa kidogo kwa sababu tuna maombi hapa. Jambo la tatu nililokusemesha linalozaliwa hapa ni milango ya kuua ulichobeba inaanza kufunguka. Kwa tusome hapo kwenye Ayubu, halafu tukae kwenye ule mfano wa jana, mifano miwili ya leo, halafu tutakaa kwenye maombi. Kwa tumeona jambo la kwanza, watu wa Bwana, kuna mipaka inaanza kuwekwa kwenye maisha yako. Kuna historia ya vizazi inaanza kufuatilia maisha yako. Na nilikusemesha jana, inaweza isiwe tu historia ya vizazi kwa jinsi ya ubinadamu, inaweza ikawa ni historia ya mahali. Sijui kama unaelewa kitu hicho, tutakiona kwenye mifano huko. Unajua unavyokuja Mwanza au unavyokuja kanda ya Ziwa au unavyoenda kanda nyingine, lazima Mungu akupe jicho la rohoni, kwa sababu hizi kanda zimewekewa mipaka. Usipojua kushughulikia, utakuja kugundua hali ya kiroho ya ukanda wa Dar es Salaam ni tofauti na hali ya kiroho ya ukanda wa Mwanza. Tofauti. Kwa hiyo ukija huku ukaja tu bila kujua kutambua hali ya kiroho ya eneo ulilopo, unaweza ukawa umekuja fire, alafu ukashangaa taratibu. Unakujaga Wanyakyusa, tunakujaga tunanena kwa lugha karibu masaa 8, na unanena unanena, lakini siku zinavyoenda unashangaa ule upako unaisha, unaisha. Unajiuliza kuna shida gani? Wewe hauna shida, eneo ulilopo lina shida, linaua vitu vya kiroho. Usipojua kushughulikia utarudi Kyela ukiwa mpagani wakati ulitoka kule umeokoka. Nimepata muda wa kuzungumza na mchungaji Baiskeli, baba yangu, mmoja wa wachungaji wanaonilea, na napata muda wa kuzungumza na wachungaji wa Mwanza, kwa sababu napata muda katika neema ya Kristo wa kusafiri sana kwa kipindi hiki sana. Kwa nikipata fursa nakaa nao. Tumekaa na baba jana tukawa tunazungumza sana. Ananiuliza, mwanangu, kuna vitu nataka Mungu atusaidie kuvishughulikia. Kuna shida gani kanda ya Ziwa? Kuna shida gani? Kuna shida gani kanda ya Ziwa? Sasa kama umezaliwa, huwa naenda kuhudumu sehemu kama Bariadi pia, wanawachekesha kwamba mtu umezaliwa Bariadi, umesoma Bariadi, umeolewa Bariadi na unaishi Bariadi. Ukisafiri sana Mwanza, kuna vitu mtu akikusemesha umuelewi. Umuelewi. Moja ya somo nilimfundisha mamangu na linaishi ni hilo. Nikiwa nasoma chuo kikuu mwaka wa pili, wadogo zangu walikuwa wadogo sana, wale watu wanafahamu wadogo zangu wa mwisho. Mungu amewapa neema, saizi wote ni mainjinia, wadogo zangu wa mwisho kabisa. Nilijifunza kitu kwa sababu mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kwenye familia kwenda chuo kikuu. Bwana asifiwe. Tumetoka kwenye ukoo uliotakatika, uliokuwa mchafu, Yesu tu alitutakatisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusafiri kwangu kulianzia kwenye masomo. Maana yake nisingepata neema ya kusoma mpaka leo ningekuwepo pale pale. Unaenda kumtembelea nani? Shangazi yuko hapo hapo, mjomba yuko hapo hapo, anko yuko hapo hapo. Yaani wote ukitaja kwa Kiswahili na Kiingereza wako hapo hapo. Unaenda kwa nani kwa mfano?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na una mtoto jirani yako mmoja yuko Dar, kule wanakupokea kwa kipimo cha unga, ukikaa siku tatu tu wamekuchosha, wamekuchoka. Kwa hiyo hauna pa kwenda. Nilipoanza kusafiri niligundua kutoka kunafungua ufahamu sana. Kwa ahadi niliyoiweka kwa wadogo zangu, ukiweza tu kufaulu unasafiri. Sasa wanasafiri wanaenda wapi wakati huo? Yupo kakaangu wa kwanza Dar es Salaam, makao makuu ya jeshi, na mimi niko huko. Kwa nikawapa ahadi, ukiweza kufaulu unakuja kwangu. Niko chuo, lakini wadogo zangu walianza kuja chuo nikiwa mwaka pili. Nimewakuza kwa namna ambayo siwezi kuelezea, ni ndefu sana. Na ni watumishi wa Mungu wazuri. Nikiwa na semina wako likizo huwa nakuwa nao popote pale, watakuja hata kama niko mkoa fulani. Sasa kaka, tuko likizo, tunaomba tuje tutumike. Mdogo wangu alipokuja, ndio mara yake ya kwanza kusafiri, mdogo kabisa. Akafika Tabora. Akapangalia, kuna jirani yetu ni baba yetu mdogo, anafanya biashara Mwanza, anaenda nyumbani. Kwa alikuwa anakuja huku, nikamuomba awalete kwa sababu walifanya vizuri wote. Akafika akapangalia Tabora, akapangalia, akameza mate tu akusema. Nilipompokea hapa Nyegezi, tumekaa naye, akaniambia kaka, nikamwambia kesho tunaenda mjini. Tukaenda mjini. Tukaenda wakati ule JB Belmonte linafanya kazi pale. Kwa hiyo zawadi ya kwanza nilienda kuwapandisha lifti, ndio hawajaiona lifti. Inapita hivi, anasema kaka kizunguzungu. Nikamwambia tulia. Ili anamalizia kizunguzungu ndio tushafika. Akaniambia kaka huku Mwanza kuzuri. Nikamwambia tulifika Tabora tu magorofa tuko tudogo tu hivi afu tuchafu tuchafu. Ni mdogo. Nikagundua kuna kitu alikuwa anakifanyia tathmini njia nzima. Kwa alikuwa akifika Shinyanga anapangalia, yeye anajua hapo ndio katikati ya mji, anapangalia. Alipofika Mwanza akaona tofauti, akasema kaka hapa. Akaniambia nikifaulu tena nitakuja. Nikamwambia ndio. Bwana asifiwe. Kwa ni watoto ambao wamesafiri kuliko sisi. Na baadaye hauna hela unajipiga piga katika kitu Mungu fundisha kukiishi ni vitu viwili. Celebrate all along the way. Kuna tabia ya kusema nikipata hela nitafanya hivi. Hauwezi kupata hela zaidi ya hizo ulizonazo. Jifunze kutumia hicho ulichonacho kwanza, hicho cha kesho huko Kanani Yesu anajua. Bwana asifiwe. Nilitoa wapi? Kwa mamangu. Uwezo wa kununua soda ulikuwa mgumu. Kwa hiyo ili mama awafanye msiwe ombaomba, ananunua supadipu ya 100 au juice cola wakati ule. Inawekwa kwenye ndoo ya lita 10 pale. Inakorogwa, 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 afu anafunika. Mmeenda shule hapo ampo. Mkirudi kuna kisherehe chochote, achanganyi chupa. Chupa ya Coca-Cola ni juice cola nyeusi. Chupa ya Fanta juice cola ya rangi ya Fanta. Achanganyi mama. Kwa nini? Kwa sababu nina 500. Wanangu wanatamani soda. Hakuna hela ya kununua soda. Kwa nijifunze kuifurahia 500 niliyo nayo. How can I rejoice kwenye 500? Ni supadipu ndio inaridhisha 500. Kwa sababu unaweza nikipata hela nitaenda beach, nitaenda beach. Una miaka 10 huko Mwanza, hujui hata beach moja. Unasubiriaga utapata hela, utapata hela. Subiria utapata hela. Sisi kabla hatujapata hela tunazijua beach zote. Tunaendaga hapo, zingine hazina hata kiingilio. Unakaa tu unashangaa maji, unasoma kitabu, halafu unarudi. Kumbe ulikuwa na 800 tu, 400 ya kwenda Luchelele na 400 ya kurudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile kusema nikipata, nikipata. No, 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 no. Mungu ndio amekupa sasa hivi hichi ulicho nacho. Na Mungu anaangalia management yako ya 500 ili aweze kukuongezea 10,000. Akiona management ya 10,000 iko vizuri, we unaenda viwango vingine. Msituimbie nyimbo za viwango hata viwango, utukufu hata utukufu. Utakaa kwenye kiwango hicho kama hujui namna ya kukimaintain na kumtukuza Bwana na kukifurahia. Lakini Mungu akishaona unajua kumtukuza kwenye kiwango cha chini, anakuinua kiwango kingine. Na walioinuliwa viwango kwa viwango wana roho ya unyenyekevu, kwa sababu hachanganyikiwi na gari. Anajua Paulo anasemaje? Paulo anasema nimejifunza kushiba na kuona njaa, najua kuwa na vingi, najua kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukimlaza na njaa Paulo, Yesu ni Bwana. Ukimpa pilau na baga, Yesu ni Bwana. Anayajua maisha yote na anaamini anaweza kukabiliana na hali yoyote. Kwa ajenda yangu ilikuwa wakati nazungumza na baba juu ya hali ya kiroho ya kanda hii. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unakuja kiutumishi. Na ajenda yangu na baba ilikuwa kwa nini watumishi wengi vijana Wakipata neema ya kuchanua kwenye kuimba, kufundisha na kadhalika, wakanda ya ziwa huwaoni wanakimbilia da. Sio kwa sababu wanakimbilia kwa ubaya. Anga la kule lina sapoti kile walichokibeba. Anga la huku linaua kitu ulichokibeba. Kwa hiyo ndio maana napataga muda wa kuzungumza na wachungaji. Napata muda, siwezi kuwataja wachungaji, lakini wachungaji ambao wangekuwepo hapa wanajua. Nikipata fursa ya kukaa na kuzungumza nao huwa nawaambia. Sisi ni moja ya watu ambao inawezekana tumepata neema ya kuambiwa tukakae da, lakini tunasema no, mbona mbingu zimetuita huku? Kwa si tu kwamba shetani atakuwekea mipaka kwa historia ya ulichozaliwa, anaweza kukuwekea mipaka kwa historia ya mji uliofikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ajenda ilikuwa katika Ayubu pia milango ya kuua kile ulichobeba. Sasa tuangalie ule mfano wa kwanza ambao tuliuangalia jana. Tuangalie mfano wa kwanza na wa pili. Tutakuwa na mifano miwili tu, alafu tutapata neema ya kuomba hapa. Kisha kesho tutaendelea tena. Mfano wa kwanza tulikuwa tunaangalia upinzani wa kwanza ni mwili wako na mtazamo wako juu ya mazingira. Upinzani wa kwanza ni mwili wako na mtazamo wako juu ya mazingira. Kumbuka huu ni mfano wa kwanza katika upinzani. Kwa hiyo ni upinzani wa namna gani? Ni upinzani wa mwili na mazingira yanayokuzunguka. Bwana asifiwe. Upinzani wa kwanza ni mwili wako na mtazamo wako juu ya mazingira yanayojitokeza mbele yako. Fungua pamoja na mimi walau nikupe kwa uchache tu eneo la mwili. Nilikwambia jana hatutakaa, lakini walau usome tu hapo ikusaidie. Warumi sura 7 mstari wa 15. Warumi sura 7 mstari wa 15. Warumi sura 7, angalia ule mstari wa 15. Warumi sura 7 mstari wa 15. Inaweza ikakusaidia hii kidogo. Biblia inasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Angalia sura 8 mstari wa 6. Warumi sura 8 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haiitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafuata matendo ya mwili, kwa Roho mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitakaa hapo kama nilivyokuahidi jana, lakini ukipata nafasi ya kusoma maeneo hayo mawili unaweza ikaelewa kitu nimekisoma tena kwa mstari wa mwisho kwa kuhitimisha. Biblia inajaribu kukuonyesha adui yako wa kwanza ambaye unatakiwa kumshinda ni mwili wako. Na jana nilikwambia roho hii razi, lakini mwili ni dhaifu. Biblia inasema kama utaishi kwa kufuata mambo ya mwili, kuna vitu vya Mungu ndani yako vinakufa.
Lakini kama utaishi kwa kufuata mwili katika roho, kuna vitu vya Mungu vitaishi. Maana yake ni nini? Imani iwe na nguvu kuliko mwili wako. Roho yako iwe na nguvu kuliko mwili wako. Si mwili uwe na nguvu kuliko roho, kwa sababu katika Biblia roho na mwili vinapingana. Sasa kumbuka ajenda niliyokusemesha, hatufanikiwi tu ili iwe refreshment kwetu. Chochote Mungu anachotupa tufanikiwe ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Mwili hautaki kutimiza kusudi la Mungu, roho inataka kutimiza kusudi la Mungu. Kwa kuna mahali unatakiwa kwenda, panahitaji bidii. Mwili unakwambia tulale kidogo, tulale kidogo. Onapo dirishani kagiza akajaingia, tulale kidogo. Hata unaweza usielewe, sio masomo mepesi kufundishwa, kwa sababu ni rahisi tu tuanze kuvunja madhabahu au wapiga pepo na kadhalika. Lakini kuna vitu vichache unavisahau ambavyo mwili wako unaweza ukakufanya usifike kule unakotakiwa kufika. Lazima ujue namna ya kuutiisha mwili. Ndio maana kuna mahali napofundisha vijana na wafundisha kujifunza kumeza mate. Kuna vitu viache vipite tu, vinapita, unaendelea na jambo. Kwa nini? Ukilazimisha kutaka kila kitu kwa wakati usiofaa, uwe na uhakika huwezi kufika mbali. Kuna muda ka chips kafanye kama hujasikia hata harufu, unameza mate, unaendelea. Ni kitu gani mwalimu unazungumza? Huyu ambaye anashona wigi nzuri, anavaa nguo anayotaka, ameshajenga na nyumba yake nzuri. Wewe unang'ang'aniza wigi nzuri, nguo nzuri, wakati kila siku maneno ya mama mwenye nyumba yanakuumiza moyo. Kubali kuvaa dera imetoboka kidogo, lakini kila hela ya kununua dera umewekeza kwenye simenti. Kila hela ya wigi jipya umewekeza kwenye simenti. Wewe hela ikija unawaza na mimi wigi kama la Mama Johnny. Hauwezi kushindana na Mama Johnny na kusemesha ukweli. Muda mwingine ukimuona Mama Johnny, jifanye kama hujamuona tu kwamba basi unameza mate. Kwa nini? Hela ambayo ungeshindana na Mama Johnny, wewe umewekeza kwenye kakiwanja, wewe umewekeza kwenye msingi, wewe umewekeza kwenye kalenda, wewe umewekeza kwenye mahali fulani. Lazima ujifunze hivyo. Ukisema nataka kuupendezesha mwili kila eneo, uwe na uhakika kuna mahali ya utoboi. Yaani kuna muda lazima uweze kunyamazisha mwili. Simba na Yanga inacheza, nyamaza, tunaenda kwenye semina. Lakini ikifika mahali mwili unakuamulia pa kwenda, kushinei Wahindi wanasema kwa Kiswahili umeisha. Sikai hapa, lakini najaribu kukusaidia kwa sababu ni rahisi kuona watu wanafika mbali, lakini uwe na uhakika hawa watu wanaofika mbali wapo ambao wameamua kusacrifice miili yao. Nakumbuka tulienda Dodoma, watu kadhaa waliokuwepo hapa wakawa wanamsikia Mwalimu Mwakasege alikuwa anazungumza wakati anaomba kipindi kile cha corona, Mungu amsemeshe kitu, akawa anazungumza. Alikaa kwenye maombi si chini ya masaa 12. Umekaa kwenye chumba kimoja unatafuta kusikia sauti ya Mungu si chini ya masaa 12. Wakati wewe ukisikia tu kamshtuko huku, kuna tu sauti tunaliaga huku ndani huku cherelelelele, njaa inauma, ushakimbia kula. Anasema na mimi nataka kuwa mtu mkubwa, na mimi nataka kufika mbali, na mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Umelala, unasubiri kunguru akuletee mkate hapo. Huo muujiza ulikuwa wa Elia wewe. Mungu arudiagi miujiza. Kila mtu ana muujiza wake. Bwana asifiwe. Lazima tukusaidie, lazima tukusaidie. Kuna mahali na viwango ambavyo mbingu zimekuandikia kufika, lakini mwili unaweza ukakunyamazisha. Kwa lazima upinzani wa kwanza, neno la imani likufundishe kujua kutiisha mwili wako. Bwana asifiwe. Lakini kipengele kikubwa ambacho natamani tuzidi kukiona hapa ni juu ya upinzani wa mtazamo. Juu ya upinzani wa mtazamo. Kumbuka tunaangalia upinzani wa kwanza ni mwili wako na mtazamo wako. Nisikilize mambo machache hapa. Upinzani wa kwanza ambao natamani sana Mungu aweze kukusaidia kuona tukiacha kipengele cha mwili ni upinzani wa mtazamo. Ukitaka kushinda huo upinzani, lazima liwepo neno moyoni mwako. Ili neno litakuwa kama kioo kukusaidia kwamba unapojitazama unajitazama kwa kufananisha na wapi ndani ya moyo wako. Lisipoumbika neno la Mungu moyoni mwako, hauwezi kujua namna ambavyo Mungu anataka uwe. Na ndio maana ukienda kusoma kwenye Biblia, Biblia inasema tunajitazama kwenye neno kama kioo ili kujua, kwa sababu ndani ya neno kuna mambo makubwa mawili ambayo lazima uyajue kama picha ya kujitazama. Neno linapofunuliwa, unamjua Mungu ni nani kwako.
Na neno linapofunuliwa unajijua wewe ni nani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni rahisi sana kusema nyenyekea, lakini kama hujajua wewe ni nani mbele za Bwana, hata roho ya unyenyekevu haiwezi kuumbika kwako. Kwa sababu kuna muda ukifunua neno unagundua nasimama kwa neema tu, nafanya kazi ya Mungu kwa neema tu, hiki nilicho nacho ni kwa neema tu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imekuonyesha chochote unachokiona kimetoka kwa Bwana. Mungu anapokupa heshima fulani unagundua sikustahili hii heshima, ila ni kwa sababu ya mapenzi ya Bwana tu. Kwa kuna namna unauona ukubwa wa Mungu ndani yako, na kuna namna unaiona heshima aliyokupa Mungu ambayo hukustahili. Sasa huwezi kuiona ukubwa wa Bwana wala heshima ya Bwana kama neno la Mungu aliko ndani ya moyo wako. Sasa tunapokuja kwenye kipengele cha mtazamo, ni muhimu sana Mungu aweze kukusaidia kujua wingi wa neno la Mungu ulioko ndani yako. Unaweza ukakupa picha ya kuwa na mtazamo. Kwa mfano, mara nyingi sana mambo yanapoharibika, mara nyingi sana kuna jambo limeenda kinyume na ulivyotarajia, mipango imeenda kinyume na ulivyotarajia, kuna vitu havijaenda vile ulivyotaka. Kuna mambo matatu huwa yanazaliwa ambayo yatakusaidia hapa kwenye mtazamo. Jambo la kwanza, mitazamo ya wengi, mambo yakienda vibaya, haiko kwenye kipimo cha neno la Bwana, iko kwenye kipimo cha watu wananisemaje, watu wananionaje. Si unanielewa? Mambo hayajaenda vile yalitakiwa yaende, mambo hayajaenda vile ulitarajia yawe, mipango haijakaa sawasawa na ulivyo tamani ikae. Moja ya vitu vitakavyokutesa, huwa hauangalii neno la Mungu katika hayo mazingira uliyopitia, ila unaangalia watu wanasemaje. Na utagundua wengi tunaishi maisha ya kuteseka, sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya hawa wa pembeni wanatusemaje. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika hilo jambo unalopitia, watu wanaweza kuwa na misemo yao, lakini neno linaweza likawa na ujumbe ndani ya mapito uliyopitia, yakawa tofauti na watu. Unawakumbuka marafiki wa Ayubu wale watatu, na unakumbuka mapito aliyopitia Ayubu. Angalia marafiki wa Ayubu walivyozungumza juu ya Ayubu, afu angalia neno la Bwana lilivyozungumza juu ya Ayubu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu wale ndugu walisema, kama we ni mtumishi, mbona unapitia mambo haya? Kiri tu kwamba ulitenda dhambi, umeanguka dhambini, ndio maana umepitia kwenye mambo haya. Wale marafiki waliokuwa wazuri, ndio kila mtu alisema cha kwake kibaya juu ya Ayubu. Lakini Mungu alipojifunua alikuwa na ajenda yake, na alimruhusu shetani kumpitia Ayubu makusudi ili kupima imani ya Ayubu. Ndio maana ni muhimu kujua, kufanya tathmini ya maumivu yako, kufanya tathmini ya kukwama kwako, kufanya tathmini ya mahali ambako unapitia kwa kutazama neno, sio kwa kusikia watu wanasema nini. Ukubali ukatae, ukipita mahali kila mtu atasema la kwake, na ukitaka kusikiliza ya watu utajikuta unaishi kwenye maisha ya pressure na stress nyingi, sio kwa sababu Mungu amekuacha, ila kwa sababu wakina fulani, unajua fulani anakusema hivi, fulani anakusema hivi. Oh, huwezi kumzuia ndege asipite kichwani, ila unaweza mzuia mtu asikae, ndege asikae hapa. Kwa ni muhimu sana, watu watasema, acha waseme, huwezi kuwaziba vinywa, huwezi kuwazuia wasikae vikao, acha wakae vikao, lakini vile wanavyovizungumza sio kila hicho unakiweka moyoni. Vingine mtu akisema, unajua mama nani alikuwa anakusema hivi, unamwambia acha, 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 usimalizie hata alivyokuwa ananisema, nyamaza kimya, hayanihusu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa watu wanapita kwenye mazingira haya ya mtazamo. Ni upinzani mmoja mkubwa ambao unataka Mungu akusaidie kuweza kuuona hapa, kwa sababu watu wengi sana wanashindwa kusogea kwa sababu hakuna neno la imani ambalo analisimamia. Kumbuka tulikotoka, hausimamii neno la imani, unasimamia maneno ya watu. Kwa hiyo tumekosa hela ya kula, kuna mahali mume wangu amefukuzwa kazi, uchumi wangu umedolola. Haikuumizi Mungu kwenye majira haya anazungumza nini? Inakuumiza watu wanazungumza nini? Hauwezi kuwazuia watu wasizungumze. Usifanye tathmini ya utumishi wako kwa kusikiliza watu. Usifanye tathmini ya uchumi wako kwa kusikiliza watu. Fanya tathmini kwa neno la Bwana na maarifa ya jambo unalolifanya. Fanya tathmini, kwa sababu njia yako sio njia ya kwao, na njia ya kwao sio njia ya kwako, na hauwezi kulazimisha kumpendeza kila mtu, haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaomba hapa. Kuna mtu anatoa na machozi, ukichunguza moyo anaumizwa na vile vikao.
ambavyo wanamzungumzia. Yesu mwenyewe alizungumziwa, sembuse wewe na mimi. Lakini unamuona Yesu alipokuwa anazungumziwa, akili yake, ufahamu wake, mtazamo wake ulikuwa kwenye msalaba. Kilichomleta duniani sicho watu wanachozungumza. Lakini jambo la pili linalozaliwa si tu watu wanakusema nini, lakini cha pili, mitazamo ya wengi ipo katika kulaumu historia. Nimekusemesha kwenye mtazamo. Cha kwanza kiko katika watu wananisema nini. Hii ni mitazamo ya watu wengi. Mambo yanapoharibika, hana picha au mtazamo wa neno linasema nini kipindi hiki ninachopitia, kwa sababu hakuna majira yoyote unayopitia hayana jibu kwenye neno, hayapo. Kama kufiwa, jibu liko kwenye neno. Ukifiwa, Mungu anajifunuaje? Kama kukwama, wako waliokwama, kuna majibu kwenye neno. Mungu anajifunuaje kwako? Kama ni nyakati za furaha, there is no season. Hakuna majira wala nyakati ambazo utazipitia kwenye maisha hazina kioo chake kwenye neno. Kwa hiyo maana yake mazingira unayopitia lazima yaangalie neno linasemaje kipindi hiki, sio watu wanasemaje. Lakini cha pili kinazaliwa kwenye kitu kinaitwa malalamiko ya historia. Unajua fulani ndio amefanya nikwame, fulani ndio alinibebesha mimba, ndio amefanya nimeshindwa kuendelea, fulani ndio 1 2 3. Nataka kuchange your attitude and mentality, kubadilisha mtazamo wako. Historia ya jana haikupeleki popote, ila inakupa darasa. Historia ya leo inakupeleka mahali. Inawezekana walikuharibia maisha, usiwaweke moyoni, una nafasi nyingine ya kuanzisha upya, kwa sababu hata waliokuharibia wametega mlangoni au kwenye dirisha majicho yao, wanasema ngoja tuone, tumemwacha tuone atafika wapi. Si alikuwa anajifanya mjuaji, sisi ndio tulikuwa tunamtunza. Hujui tu huko kwenye semina, lakini kuna watu wamekaa mahali wanachunguza maisha yako, trend yako, unaendeleaje. Wanasema ngoja tuone. Wanaamini bila wao hauendi popote, wanaamini bila wao maisha yako yameisha. Lakini nataka nikusemeshe, maisha ya nyuma yanakupa darasa la kujua hali ya watu ulio nao na mazingira. Maisha ya leo yanakupa maamuzi ya kuamua unataka kuishije. Kubeba mimba sio mwisho. Unaweza toa mtoto ukasema Yesu nimetubu, I want to start afresh, na ukaanza vizuri na ukafika mbali kuliko mtu mwingine yoyote. Achana na kulalamika juu ya jana, fanya maamuzi katika Kristo Yesu, kwa sababu kwa Bwana katika neno lake kuna upya. Hata mti uliokatika unaweza ukachipuka tena, unaweza ukatoa matawi tena, tunaweza tukala matunda tena kwenye huo mti. Ile kwamba wamekukata haimaanishi wamekumaliza. Inawezekana Bwana anataka kukuchipusha kwa upya. Achana na malalamiko yanauzuia moyo na ufahamu kufikiri. Anza upya katika Kristo Yesu. Mtazamo ulionao. Ukitaka kunielewa, kaa na mtu aliyejeruhiwa na watu. Mkizungumza atamtaja. Unajua fulani ndio amenikwamisha. Sisi tunakaaga na watu sio kwa ubaya, kwa uzuri, kwa ajili ya counseling, kushauriana, kuombeana. Unaweza ukakaa na huyo baba leo ukazungumza naye na mkaomba, siku zikapita, wiki, mwezi, ukarudi mkakaa, ukagundua yeye agundui, anazungumza yale yale aliyozungumza nawe mara ya kwanza. Mchungaji anajua. Unakuja unakaa naye mara ya tatu, anazungumza anazungumza, kwa sababu ukitaka kumsaidia mtu mpe nafasi ya kumsikiliza. Kwa mara nyingi lazima umsikilize ili kile kilicho moyoni akiachilie na maumivu yatoke. Kwa unamsikiliza. Ndio maana kwenye counseling huhitaji kuwa na haraka, unahitaji utulivu kwenye ushauri, kumsikiliza mtu ambaye ameumizwa, amejeruhika. Lakini unaweza ukamsikiliza, atarudia kile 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 kile. Unagundua kuna kitu cha kumsaidia moyoni kwanza kabla ya hiki anachotaka. Kwa nini? Yule aliyemkwamisha amemweka moyoni kila siku kila siku. Kama analitaja jina la yule mara 10, angelitaja jina la Yesu angekuwa mbali sana. Si unaelewa anachozungumza? Haya maisha falling, tunaenda, kuna wakati kuna kupanda na kushuka, lakini uwe umepanda uwe umeshuka, Yesu yuko pale pale kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu amekudisappoint, Mtu ambaye ulimtegemea amekuachaniza. Kuna mtu ambaye uliamini angekusukuma mahali amekudhalilisha. Kuna mtu ambaye inawezekana amekuwa sababu ya kukwama kwako. Tumia hiyo nafasi ya kukwamishwa kujifunza kwamba watu wakoje, alafu ukubali kwamba katika Yesu unaweza ukaanza na Mungu kwa upya na ukafika mahali ambako Mungu amekusudia. Inawezekana. Kwani mke wa Potifa si alijua amemmaliza Yusufu? Kwamba wewe kwanza ni mjakazi tu hapa ndani, sasa ngoja nikukomoe kwa sababu hujafanya anachotaka, unaenda ukafie gerezani. Lakini alipompeleka gerezani, si ndio Mungu alijifunua gerezani? Kwa hiyo mke wa Potifa anaweza kukuharibia, lakini Yesu anaweza kutumia njia hiyo hiyo kukuinua na kukupa heshima nyingine. Sikatai, inawezekana kuna watu wamekuharibia maisha, kuna watu ambao wamekaa kwenye moyo wako. Achana nao, watoe moyoni, muweke Yesu. Anza upya, badilisha mtazamo, badilisha mtazamo. Inawezekana kabisa kuanza upya na kufanya vizuri. Na jambo la tatu linalozaliwa kwa sababu ya mazingira haya mawili, watu wengi hufanya maamuzi kwa sababu ya uchungu, sio kwa sababu ya neno. Bwana asifiwe. Sio kama umeelewa hivyo vitu vitatu. Mambo yanapoharibika, angalia mtazamo wako. Wengi sana mambo yakiharibika, anafanya maamuzi sio kwa mtazamo wa neno la imani, anafanya maamuzi kwa mtazamo wa maumivu. Sasa hatufanyi maamuzi kwa sababu ya maumivu, tunafanya maamuzi kwa sababu ya maono ulionayo. Usije ukaruhusu maumivu ya kufanyia maamuzi, kwa sababu mara nyingi maamuzi yanayofanywa kutokana na maamuzi huwa ni kama yamepoza kidonda, ila hayaponyi. Yule mkaka si ameniacha, ngoja nianze na huyu sasa ili ajute. Huyu unayeanza naye, huu muda anapuliza kidonda, unasikia kama kimepoa. Mbeleni mnakoelekea unasema boraga yule. Kwa nini hukupata utulivu? Ulitaka tu upone, upoze jeraha hapo faster, ukijua unamkomoa yule. Hatuolewi kwa sababu tunataka tumkomoe fulani. Hatuowi kwa sababu tunataka tumkomoe fulani. Hatuendi kuchukua benki hela tuwekeze kwenye biashara ili fulani atuone kama tunachukua tuwekeze kulingana na maono ya kwetu, ya Mungu wetu, ya vizazi vyetu. Hata kama umetuumiza, hatutafanya maamuzi kwa maumivu uliyotupa. Tunafanya maamuzi kulingana na picha ya neno linasema nini juu ya kesho yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hiki ni kitu unaweza usikione katika hiyo picha ambayo Mungu anaweka ndani yangu ili iweze kukusaidia. Ni eneo fulani ambalo ni la muhimu sana. Mungu akikujalia kuweza kulielewa litakusaidia sana. Upinzani wa namna hii unapoinuka, upinzani wa mwili, upinzani wa jambo katika mtazamo limekuja, lazima uhakikishe mtazamo wako upo kwenye kulishika sana neno la imani. Kazi yake nini? Ni kuumba imani na kukupa hilo neno ulisimamie. Ndio maana unaona Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Nimerudia karibu mara ya tatu. Kwa nini Mungu anamwambia usiangalie kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, maana kwa neno hili utafanikiwa njia yako na kwa neno hili utastawi. Maana yake ni nini? Hata yakitokea majeraha, usiangalie mkono wa kuume wala wa kushoto, we angalia neno. Maumivu, neno linasemaje? Furaha, neno linasemaje? Kukataliwa, neno linasemaje? Kupokelewa, neno linasemaje? Kuachwa, neno linasemaje? Neno limebeba package nzima kwa ajili ya kukusaidia kuvuka. Ndio maana nakutiaga moyo, wakikuacha haimaanishi imeisha. Usifanye maamuzi kwa sababu ameniacha najinyonga. Hatujinyongi, kula tunakula na maisha yanaendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii inaweza ikakusaidia kwenye maisha yako kuliko vyovyote unavyofikiri. Na kwa sababu hiyo, unapokutana na upinzani wa namna hiyo, itazame picha ya neno la Mungu inasemaje kwenye mazingira unayopita. Wangapi wanamkumbuka mtu anaitwa Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli? Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 1:15, yule ndugu baada ya kumgeukia Kristo anathibitisha mwenyewe, anasema ijapokuwa nilimtenda Mungu dhambi na kumuudhi, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu niwe mtumishi wake.
Nikikupa picha ya kumwelezea Sauli kwa wakati ule, usingempa heshima hii. Pamoja na kwamba alimuuzi Mungu, pamoja na kwamba kuna mambo mabaya alikuwa anafanya, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa ameshamwandikia tangu tumboni mwa mama yake, wewe piga sarakasi zote unazoweza, siku moja nitakudaka tu. Na Mungu alimkuta kwenye kona ya Dameski akamdaka hapo. Kwa hiyo unaweza kuta mtoto amekuchosha kwa picha yako, lakini mbele za Bwana Mungu ana target na huyo mtoto. Wewe unasema nimemchoka, Mungu anasema hiki ndio chombo changu kiteule. Kwa popote pale mazingira unayopita, nini mwalimu unazungumza? Nachojaribu kuzungumza kwako ni mtazamo. Kwa sababu ukikosea kwenye eneo la mtazamo, utakosea kwenye eneo la kufanya maamuzi. Kwa hiyo huwezi kuwashinda wenye kukupinga. Na Mungu anataka katika kila eneo alilokuweka uinuke mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walau tupate nafasi uweze kuangalia jambo la pili, uweze kuangalia jambo la pili ambalo linaweza likakusaidia. Upinzani wa pili ni hali ya kiroho ya mahali ambapo Mungu amekuweka. Upinzani wa kwanza tumeona juu ya mwili na mtazamo. Upinzani wa pili ni hali ya kiroho, mahali ambako Mungu amekuweka. Sasa hapa tutaenda ndani zaidi, lakini ngaa kwa muda mchache tu, halafu tuombe, tunaweza tukaendelea napo kesho. Naposema upinzani wa pili ni juu ya hali ya kiroho ya mahali ambako Mungu amekuweka, sizungumzi tu kwamba uko Tanzania, sizungumzi tu kwamba uko Mwanza, sizungumzi tu kwamba mahali pa kazini. Nazungumza picha yote ya mahali ambako Mungu amekuweka kulingana na upana wake. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba Mungu amekuleta Mwanza, kuna hali ya kiroho ya Mwanza inaweza ikawa na nafasi ya kukufanya usogee au usisogee. Kuna upinzani wake. Mungu amekuweka kwenye hiyo ofisi, kuna hali ya kiroho ya hiyo ofisi. Katika hicho kiti unachokalia, utagundua kwenye hiyo ofisi kuna madhabahu iliyoko kwenye hiyo ofisi, inaweza ikasababisha ukasogea au usisogee. Lakini utagundua kwenye hiyo ofisi sio wote wanakufurahia, wanaweza wakawa na sababu ya kukufanya usogee au usisogee. Inategemea kwenye nyumba uliojenga au uliopanga. Hali ya kiroho ya eneo lililoko hapo inaweza ikasababisha ukasogea au usisogee. Kwa huu ni upinzani wa pili. Nimekusemesha tutaangalia maeneo kama matano. Sasa warau, fungua na mimi tuweze kuona kidogo mfano hata mmoja. Ufunuo sura 2 mstari wa 12. Ufunuo sura 2 ule mstari wa 12. Ufunuo sura 2 ule mstari wa 12. Ufunuo sura 2 na ule mstari wa 12. Ni azime ngaa dakika kama 4 tu hivi kidogo. Ufunuo sura 2 na ule mstari wa 12 tutaenda nao hadi ule mstari wa 16 pale. Biblia inasema hivi: na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niruhusu hapa, tutakaa kwa uchache sana, alafu kesho tutaingia hapa, tutaangalia upinzani huu wa eneo na upinzani wa asili ya kuzaliwa. Ukiangalia huu mstari wa 13 na mstari wa 16 kuna vitu viwili vya kuvidaka pale. Mstari wa 13 Biblia inasema hivi, napajua, nianze ule wa 12 ili ujue ni taarifa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Kwa hiyo huu ujumbe ukisoma sura ya kwanza unatoka kwa Mungu, na Mungu alikuwa anampelekea Yesu.
Na Yesu akampa Yohana. Ukisoma sura ya kwanza. Bwana asifiwe. Na ujumbe huu unaenda kwenye makanisa 7. Sasa mstari wa 12 unatuonyesha juu ya ujumbe huu unapelekwa kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Kwa lugha nyingine, ujumbe unapelekwa kwa msimamizi wa kanisa la Pergamo. Kabla hajapewa ujumbe, Mungu anaanza kueleza atmosphere, hali ya kiroho ya eneo ambalo huyu msimamizi wa kanisa alilopo. Mstari wa 13 hauoni ujumbe. Mstari wa 13 unaona maelezo ya Mungu kutambua eneo ambalo huyu ndugu yupo. Ndio maana unaona sentensi inaanza kwa kusema napajua ukaapo. Ukisoma Biblia ya Habari Njema inasema napajua unapoishi. Ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Kule wanasema ni mahali penye madhabahu ya shetani. Kwa wanasema napajua ukaapo, ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa, shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa mbele yenu, hapo akaapo shetani. Sasa ukisoma mstari wa 16 unaona neno la Bwana linamwendea huyu ndugu kwa kumpa ujumbe ya kwamba tubu, na usipotubu naja upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Isome hiyo toba vizuri, kuna kitu utakigundua. Anasema hivi, basi tubu, na usipotubu nami nitakuja upesi kufanya vita juu yao. Anayeambiwa atubu na ambao watafanyiwa vita sio mtu yule yule. Kwa lugha nyingine, huyu msimamizi wa Pergamo amewekwa kama kuhani kwenye hilo eneo. Na Mungu ujumbe anaompa huyu msimamizi wa kanisa aweze kusimama kwenye nafasi yake ili afanye toba. Sio toba kwa ajili yake, ni toba kwa ajili ya watu ambao Mungu amemweka awasimamie. Ni kama vile kwa lugha nyepesi, na babangu mchungaji upo hapa, nikitumia mfano sio vibaya, kwamba Mungu amemweka baba mchungaji hapa. Kwa hiyo ndio msimamizi, ili ni kanisa la Pergamo. Buhongwa ni eneo la Pergamo. Kwa hiyo Mungu amemweka yeye kuwa kuhani kwa ajili ya Pergamo, Buhongwa. Kwa Mungu anamwambia tubu, usipotubu na kuja kufanya maangamizi kwa watu wote wa Buhongwa, kwa sababu mstari wa 14 na wa 15 umeelezea hao watu wamechafuka, wamemwacha Bwana. Kwa hiyo unaona jambo la kwanza, huyu ndugu hajajiweka tu, amewekwa kama msimamizi kwa sababu kanisa sio la kwake, ni la Mungu. Ni Mungu amemweka kwenye lile eneo. Kwa lugha nyingine tungesema huyu ni mbeba maono au ni lango la eneo. Na toba anayoifanya sio kwa ajili yake. Akiacha toba hawa watu wanaangamia, akitubu hawa watu hawaangamii. Sasa ni kitu gani ambacho nataka uweze kukiona hapa? Nataka ukione hiki kitu kutoka kwenye mstari wa 13. Biblia inasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Maana yake Mungu amempa nafasi, lakini eneo ambalo Mungu amempa nafasi, hali ya kiroho ya hilo eneo, madhabahu zilizoimarishwa kwenye hilo eneo sio madhabahu ya Mungu aliye hai, ni shetani amesimamisha madhabahu yake hapo. Ni kama vile Mungu amekupa kazi, unaifurahia hiyo kazi, lakini kwenye kiti cha ofisi yako au kwenye eneo la hiyo kazi uliopo, madhabahu iliyoko mahali hapo ni madhabahu ambayo shetani anaabudiwa kwa namna zote. Sasa kumbuka, tunachojaribu kutazama ni namna ambayo neno la imani linavyoweza kukusaidia kushinda upinzani, kwa sababu Biblia inatoa hadi mfano. Mungu anasema napajua ukaapo ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani, wala hukuikana imani yangu hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa mbele yenu. Maanake kuna mtumishi mwenzake ameshauawa hapo hapo, kwa kuna uwezekano na wewe ukashindwa kusogea. Sasa ukiuangalia mstari wa 13 vizuri, unaona Mungu anakuwa surprised, anafurahi. Anachofurahia ni nini? Huyu ndugu anakaa mahali penye kiti cha enzi cha shetani, lakini hajaikana imani. Kwa Mungu hazungumzi juu ya kumtengeneza, anaendelea kumpa ujumbe wa kutengeneza na wengine. Kwa lugha nyepesi, kilichomsaidia huyu ndugu kustahimili mahali ambako Mungu anayeabudiwa sio Mungu aliye hai, ni imani iliyoko ndani yake. Maanake kuna kitu cha kiimani kilichojengeka. Lugha nyepesi.
Inayozungumza kama ni Mungu amekuweka Mwanza, haijalishi ni pagumu kiasi gani, ukimwamini Mungu uwe na uhakika Mwanza ni mahali pako pa kutoboa. Kama ni Mungu amekuweka, hakuna mtu ameandika barua azaliwe kwenye hiyo familia. Inawezekana umezaliwa kwenye familia ambayo kuna kiti cha enzi cha shetani. Unatokaje? Unaikanaje hiyo familia? Ni ya kwako, ni ukoo wako. Lakini ninachotaka nikuhakikishie, kama ni Mungu ameruhusu uzaliwe kwenye huo ukoo, chochote ulichokikuta kwenye huo ukoo hakina nguvu ya kukuzuia usisogee. Labda kama hujajua utengeneze kitu gani. Nachotaka kukufundisha, tengeneza misuli ya imani. Mipaka ya kwenye huo ukoo haiwezi kukushika. Iwe wameweka historia ya ukoo ni mbaya, haiwezi kukuzuia. Mungu anajua mahali ulipo, lakini anachokitazama ni imani iliyoko ndani yako, kwa sababu anajua huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yako. Huyu ndugu amekaa kwenye madhabahu ambayo kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini analishika jina la Bwana, na Mungu anasema ninakuamini, nakupa na mzigo mwingine, omba kwa ajili ya watu wengine. Kama wewe umeweza kuwa na msukumo wa kunitumikia Buhongwa, na wale wanaosema ni pagumu, omba toba kwa ajili yao, fanya jambo kwa ajili yao. Maana yake ni nini? Na wao wakiwa na imani kama ya kwako, hakuna kinachoshindikana. Tutakaa hapa kesho zaidi, warao tuangalie maeneo tofauti tofauti, lakini warao nataka Mungu aweze kukusaidia kwenye hili eneo kujua namna ya kutumia neno la imani kushughulikia mazingira yenye upinzani katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Kwa sababu maeneo mengine wametutangulia Wafilisti. Si unaelewa hilo eneo? Maeneo mengine wamefanyaje? Wametutangulia Wafilisti, lakini hapo walipotutangulia kuna baraka zetu, na Mungu anataka tupamiliki, na Mungu anataka tupachukue. Hatuwezi kusema wote tutaenda Dar, hatuwezi kusema wote tukaishi Israeli, hatuwezi kusema wote tukaishi Marekani. Hapa ndio Mungu ametupa hapa. Yani hauwezi kusema unajua na mimi ningezaliwa kwenye ukoo wa kina baba mchungaji. Mungu hakukupeleka uzaliwe kwenye ukoo wa kina baba mchungaji kwa sababu anataka wewe uwe mchungaji kwenye ukoo wa kwenu. Kwa hiyo lazima awepo mtu wa kuanzisha jambo jipya. Sijui kama kuna watu hapa ndani ya moyo wako unatamani uwe wa kwanza kuzalisha jambo jipya. Kuna watu wanatamani kuzaliwa, ningezaliwa kwenye ukoo wa kina Mwaitenga. No, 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 huo huo wa kwako. Kuna watu siku moja na wao watatamani wazaliwe ukoo wa kwako, wakijua ulikuwa ukoo mzuri. Kabla Daudi hajasimama hakuna aliyetamani kuwa kwenye ukoo wa Yese, lakini Daudi aliposimama kila mtu anataka atoke kwenye ukoo wa